Bado tatu tu Yanga bingwa. E bwana, mara baada ya jana kuibuka na ushindi Yanga wa mabao 2-0 dhidi ya Singida Big Stars, unaambiwa timu hiyo imebakiza pointi 3 tu ili iweze kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kutetea ubingwa wao wa taji hilo. Yanga wamebakiza michezo mitatu. Michezo hiyo ni dhidi ya Dodoma Jiji, Mbeya City na Tanzania Prisons. Ina maana katika mchezo huo Yanga wakibuka na ushindi mchezo ujao dhidi ya Dodoma Jiji, basi wanakuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo kwa maana hiyo, hata kama wasipoibuka na ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, wakipata sare katika michezo mitatu dhidi ya Dodoma Jiji pointi 1, sare dhidi ya Tanzania Prisons na sare dhidi ya Mbeya City, maana yake Yanga watafanikiwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa maana hiyo klabu ya Yanga inahitaji kuweza kupata matokeo katika mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji ili waweze kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji, Yanga watakuwa nyumbani, lakini michezo miwili inayofuatia itakuwa dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons, ambapo michezo hiyo itafanyika huko jijini Mbeya. Yanga malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanakamilisha kabisa suala la ubingwa, kupata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji, kisha kubakiza michezo miwili ya ugenini ambayo watatumia vile vikosi vya ziada, kwa maana wachezaji wale ambao walikuwa wapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, wakina Dennis Nkane, wakina Dickson Ambundo, wakina Faridi Musa watatumika katika michezo hiyo kwa ajili ya kupumzisha mastaa wengine kwa ajili ya michezo mingine inayofuata ya kombe la shirikisho pamoja na michezo mingine ya kombe la FA, ambapo Yanga huko wanakabiliwa kucheza dhidi ya Singida Big Stars mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho kwa maana la FA. Hivyo jambo kubwa ambalo linasubiriwa kwa sasa ni kwa mashabiki wa Yanga kuona Yanga wanaweza kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao waliuchukua msimu uliopita, na kwa sasa ni wazi tu mashabiki wa Yanga washajiandaa na ubingwa kwa kuwa katika michezo mitatu iliyosalia Yanga wanahitaji tu kupata pointi 3. Kama wakishinda dhidi ya Dodoma Jiji, kuna michezo miwili dhidi ya Mbeya City pamoja na Tanzania Prisons, huko wanahitaji kupata tu pointi 3 ili kuweza kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila la heri wananchi katika ndoto zenu za kufanikiwa kuwa mabingwa msimu huu kwa kutetea ubingwa wenu.